Katika kuondoa changamoto iliyodumu kwa muda mrefu katika huduma ya bandari Zanzibar, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akishirikiana na wadau mbalimbali wa taasisi binafsi na za serikali anatarajia kuzindua mpango wa maboresho wa huduma za bandari Zanzibar.
Napenda kuchukua fursa hii kuushukuru uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kunialika kuwa mgeni rasmi ili nishuhudie utiaji saini wa mpango huu ambao utaleta mageuzi makubwa ya kiutendaji katika bandari zetu. Mpango huu una lengo la kuondosha urasimu kwa kupeana majukumu kwa kila anayehusika kupitia viashiria, yani indicators, vilivyoandaliwa ndani ya mpango huu. Aidha, malengo mengine ya mpango huu ni kurahisisha ushushaji wa makontena, kupunguza muda ukaaji wa meli ukutani na kupunguza muda wa ukaaji wa meli nangani, na hivyo kupunguza muda wa utoaji wa mizigo bandarini na kuongeza ufanisi wa utoaji huduma za bandari ili kuongeza ukuaji wa uchumi wa nchi. Haya ni makubaliano ambayo kila taasisi inatakiwa kuyasaini ili iweze kuyatekeleza na kupima ufanisi wa utekelezaji wake kila inapotimia mwaka mmoja. Endapo taasisi zote zitafanya kama inavyotakiwa, hakika tutapata mafanikio makubwa katika nchi yetu. Hivi sasa nchi kama za Singapore, Kenya katika bandari ya Mombasa na Gambia wanatumia mfumo huu wa utoaji huduma za bandari na wameweza kupata mafanikio makubwa. Serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi imedhamiria kuendesha huduma za bandari kwa ufanisi zaidi kwa kuzingatia bandari ni mlango mkuu wa uchumi wa nchi yetu. Dhamira ya serikali juu ya uandaaji wa mpango wa maboresho ya utoaji huduma za bandari ni kuendelea kuifungua Zanzibar kiuchumi pamoja na kupunguza gharama za bidhaa zinazoagizwa kuja nchini kutokana na ufanisi mdogo wa bandari zetu uliopo sasa. Mpango huu utaongeza ufanisi wa bandari zetu na hivyo kupunguza gharama za mizigo inayoletwa nchini. Napenda niwahakikishie wadau wote kwamba serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuimarisha utoaji wa huduma za bandari kwa kurahisisha upakiaji na ushushaji wa makontena katika bandari zetu zote nchini. Mikakati ya serikali juu ya ukuzaji uchumi wa Zanzibar inaendelea kwa kuwawekea wafanyabiashara mazingira rafiki kwao. Hivi sasa serikali inatarajia kuanza ujenzi wa bandari jumuishi ya Mangapwani, ambapo bandari hiyo itaweza kuhudumia meli kubwa za mizigo pamoja na meli za mafuta na gesi. Serikali itaendelea kushirikiana na wadau wote kuendeleza sekta ya bandari hapa nchini. Miongoni mwa mipango tuliyonayo ni kuimarisha bandari za Malindi na Fumba kwa hapa Unguja na zile za Mkoani na Shumba kwa Pemba. Niwatake wadau wote wakiwemo kampuni za uendeshaji wa bandari, mamlaka za forodha, mamlaka za udhibiti wa bidhaa zinazoingia bandarini, makampuni ya utoaji wa mizigo yani clearing agents, pamoja na mamlaka zinazohusika na ulinzi na usalama bandarini kuwa tayari kutekeleza mpango huu kwa vitendo ili tuweze kufanikisha malengo yake. Hivyo nahitimisha nasaha zangu kwa kuwashukuru tena waandaaji kwa kufanikisha shughuli hii na wadau wote kwa kuhudhuria katika shughuli hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu aizidishie nchi yetu amani, umoja na mshikamano na atuwezeshe kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa mafanikio zaidi.
Naye Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Khalid Salum Mohamed amesema mpango huu utasaidia kuondoa changamoto ya kukaa mizigo bandarini kwa muda mrefu na malalamiko kwa wananchi.
Kwanza, kama tunavyojua, bandari yetu ni ndogo kwa sababu ni bandari iliyojengwa mwaka 1920 na wakati huo idadi ya wananchi waliokuwa wakiishi katika visiwa hivi ilikuwa ndogo, mahitaji yalikuwa madogo, meli zilizokuwa zinakuja zilikuwa ndogo na idadi ya mizigo pia ilikuwa ni kidogo. Sasa population yetu imeongezeka, tuko karibu milioni 2. Mahitaji yamekuwa, mahitaji ya ujenzi, mahitaji ya huduma za vyakula na matumizi mengine ya binadamu, lakini kwa ujumla mahitaji ya kimaendeleo yamekuwa. Kwa hivyo mizigo mingi inayoingia hivi sasa bandari ndogo, na hapo nyuma kidogo wananchi tulishuhudia kwamba bandari yetu ilikuwa ina msongamano mkubwa, Makontena mengi, nafasi ilikuwa ndogo, na vifaa pia vilikuwa vichache, lakini na taaluma pia ilikuwa ndogo katika suala zima la operations za kibandari. Na katika hali hiyo kulikuwa na malalamiko mengi, wafanya biashara walikuwa wanachelewa kupata makontena yao, na meli zilikuwa zikichelewa zinakaa nangani siku 30, siku 42. Na pia wengine waliamua sasa meli kuto kuzileta Zanzibar, zikawa zinashusha makontena Mombasa, nyingine zinashusha makontena Dar es Salaam, na bei ya kuleta mzigo Zanzibar ilikuwa kubwa sana. Kwa hivyo hali ya maisha pia ilipanda kwa wananchi wa visiwa hivi. Mheshimiwa Rais kuyaona hayo, ikabidi tuchukue hatua za dharura. Na hatua za dharura, la kwanza ni kwamba tushirikiane na sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari ya Malindi, na ndio maana tukaweka sign na ile kampuni ya AGL kupitia kampuni yao ya ZMT, Zanzibar Multipurpose Terminal, ili kusaidia kuendesha bandari hiyo kwa ufanisi zaidi. Na pia serikali ilinunua vifaa kama mnavyojua, mobile harbor crane mpya ilinunuliwa na vifaa vingine vya kibandari vilinunuliwa. Lakini pia tuliingia makubaliano na sekta binafsi, kampuni ya Fumba. Ikajengwa kampuni ya Fumba nayo kusaidia kuleta makontena hasa yale yaliyokuwa yameganda kule Mombasa, na hayo kwa ujumla yamesaidia sana sana sasa hivi kuleta ufanisi katika bandari yetu. Na kama ilivyosemwa hapa, sasa hivi karibu dola milioni 80 zimekuwa saved kutokana na kuimarika kwa ufanisi, ambazo fedha hizo zilikuwa zinatoka nje ya Zanzibar kuhudumia huduma za usafiri wa makontena, lakini pia na kukaa kwa meli kwa muda mrefu katika bandari yetu. Sasa hivi hali imebadilika sana. Lakini katika kuongeza ufanisi na tija katika bandari, Mheshimiwa Rais alituelekeza tushirikiane na taasisi hii ya Tony Blair katika kuandaa mpango wa maboresho ya huduma za bandari. Sasa mpango huu tumeuandaa kwa pamoja, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na taasisi ya Tony Blair, lakini ni mpango ambao ulioshirikisha wadau wote wa bandari, makampuni ya meli za kigeni, makampuni ya meli za ndani, wenzetu hawa wanahusika na masuala ya forodha, wenzetu wanahusika na masuala ya viwango, regulatory institutions zote zimehusika. Kwa ujumla ni mpango ambao umeshirikisha watu wote, na mpango huu tuliuzindua, matayarisho yake yalizinduliwa rasmi mwezi wa Februari 2024. Tulifanya pale Madinatul Bahri, wadau wote walishiriki, na tulianza kazi kwanza kwa kutathmini mapungufu ya bandari yaliyopo, zile changamoto zote zikaainishwa, na baadaye tukaandaa sasa mkakati wa kuondokana na changamoto hizo. Na kubwa katika kuweka mikakati hiyo, tuliweka pia viashiria vya utekelezaji mzuri, zile key performance indicators zikaandaliwa kwa pamoja. Tulikuwa na vikao vingi na hatimaye sasa tukaja na mpango huu. Sasa mpango huu utakuwa na maeneo makubwa ya maboresho. Maeneo ya maboresho ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma za bandari kwa upande wa baharini, lakini huduma za bandari kwa upande wa pale kwenye bandari yenyewe. Toka mzigo, toka meli inaingia, tunataka meli isikae zaidi ya siku moja, yaani ikiwezekana 0 day ikae nangani. Lakini pale kwenye ukuta, ikishapata ukuta isikae zaidi ya siku 3 kwa zile meli kubwa. Lakini pia katika huduma za ushushaji na upandishaji wa makontena ziende kwa spidi kubwa. Kwa meli kubwa tunasema zile moves za kutoa makontena basi zisizidi, yani zisizidi, yani ziwe 15. Sasa hivi ziko chini, ziko moves 7 katika utoaji wa makontena. Tunataka angalau ziwe 15 kwa saa. Lakini pia kwa meli ndogo yani meli kubwa ziwe 15 na meli ndogo angalau 7. Hayo yote yatasaidia katika kuboresha huduma za bandari, lakini pia utokaji wa kontena nje ya bandari muda uwe ni mdogo sana, uende na vile viwango vilivyowekwa vya kimataifa.
Nao wadau wa sekta mbalimbali wamesema watahakikisha wanaondoa changamoto za huduma ya bandari ili kuinua Zanzibar kiuchumi.
Leo tumepokea tunzo ya kuwa ni mfanyabiashara au mchangia katika uchumi na pato la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na pato la shirika la bandari. Tumepokea tunzo hiyo kwa ajili ya kutufikiria, kutuona kama ni mdau mkubwa katika bandari yao. Kama mimi ni mdau, tuna malengo mazuri ambayo tumeyafikiria na tumeyaplan na tunazidi tunashauri shirika la bandari kwa ajili ya kupeleka mbele bandari yetu na kuonekana bandari yetu kama bandari nyingine.
Shukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kulianzisha jambo hili la Port Improvement Charter, ambayo tunaitegemea chata hii itafanya kazi na kwa wadau wote. Na chata hii wakati imeanzishwa ilishirikisha wadau wote ambao wanahusika na mambo ya bandari na actually pamoja na logistic kwa ujumla. Na chata hii inatakiwa kazi yake kubwa ni kufanya monitoring ya port efficiency pamoja na logistics sector ya Zanzibar. Mategemeo yetu makubwa kama mnyororo huu ukishirikisha wadau wote italeta improvement kubwa katika eneo la bandari na hasa pale katika eneo la ufungaji wa meli na ushushaji wa mizigo. Kama tulivyosikia katika ripoti hapa, na sio tulivyosikia sisi wenyewe ni mashahidi, tumeona kutoka container 7 kwa saa hadi kufikia container 12 kwa saa. Hata juzi zilifikia container hadi 17 kwa saa. Ile ni kuonesha kabisa kama bandari inaelekea katika kuimprove katika shughuli zake zote za utoaji wa mizigo pale na ushushaji wa mizigo. Vile vile tumeona berth occupancy time imeshuka kutoka siku 40 tukizungumzia miaka ya nyuma hadi kufikia siku 8, na wataalamu wamesema kama tutashirikiana vizuri katika kuiboresha, kuiangalia chata hii, tutafika hadi siku 3, na haya ndio mategemeo yetu makubwa katika eneo hili. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa Zanzibar na kwa serikali na kwa uchumi wa Zanzibar kwa ujumla.
Uzinduzi wa mpango wa maboresho ya huduma ya bandari umeambatana na utiaji saini na wadau mbalimbali pamoja na taasisi za serikali. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amezindua mpango wa maboresho ya huduma za bandari Zanzibar ili kupunguza ukaaji wa mizigo kwa muda mrefu bandarini na kupunguza gharama ya kiuchumi kwa wafanyabiashara mbalimbali. Pia amewataka sekta binafsi kushirikiana na serikali ili kuondoa changamoto ambazo zinazikumba bandari zetu. Nikiripoti kutoka Ikulu, ni mimi Rayyan Hamadi Faki wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.